Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Basi siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 5, kama ilivyo desturi yetu wana UWAKA, tunakusanyika hapa Pugu kumshukuru Mungu. Na tunamshukuru Mungu kwa zawadi kwanza ya imani, lakini pili tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya kazi mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu anatujalia kupitia karama zetu. Na tunapomshukuru Mungu kwa zawadi ya kazi, basi naunganika na Mama Kanisa, ambapo kwa namna pekee kabisa tarehe 1 tuna mtafakari Mtakatifu Yosefu mfanyakazi. Na tunapomtafakari Yosefu mfanyakazi, tunatafakari namna ambavyo Mwenyezi Mungu anamtunuku mwanadamu kazi. Kwa kuwa yeye mwenyewe alifanya kazi ya uumbaji, basi anamtunuku mwanadamu kwamba kama Mungu alifanya kazi na mwanadamu anapaswa kufanya kazi. Na kazi hiyo ukifanya kwa upendo inageuka kuwa baraka. Ndilo ambalo siku ya leo tungependa kuweza kutafakari hilo. Kama tulivyosema mwanzo, siku ya leo pia tunaungana na Mama Kanisa kuanza mwezi wa Rozari, kusali Rozari mwezi wa 5. Kumbe tunaalikwa pia kama wanafamilia ya Mungu kuweza kusali Rozari kila siku, kumwenzi mama yetu Bikira Maria. Na kwa kuwa yeye pia alikuwa ni mshirika mkubwa sana katika safari ya ukombozi wa mwanadamu, kwa hiyo tunaalikwa kusali Rozari siku zote, na hata baada ya mwezi huu kuisha tunaalikwa kuendelea kusali Rozari. Tunaposali Rozari tunaendelea kumheshimu mama yetu Bikira Maria ambaye ndiyo yake imetufanya tuwe hivi tulivyo, ndugu zangu, kwa kazi pia ya ukombozi. Basi tunapomshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, somo letu la kwanza linatutafakarisha namna ambavyo kwa uumbaji pia ambao Mungu ameufanya, kwa kazi kubwa ambayo Mungu amefanya, baada ya kuona kazi kubwa na nzuri, anasema anastarehe. Na ndivyo hivyo tunaunganisha sasa siku yetu ya leo kwamba kama Mungu aliweza kufanya kazi, sisi nasi pia tunapaswa kufanya kazi. Na baada ya kufanya kazi hatupumziki kulala tu, bali tunastarehe tukiona matunda ya kazi kubwa na nzuri ambayo imefanyika. Na hivyo tunaalikwa ndugu zangu kuthamini kazi, kupenda kazi na kuiheshimu kazi. Na kazi tuifanye katika hali ya ubora, kazi tuifanye katika hali ya weledi, kazi tuifanye katika hali ya upendo. Tukifanya hivyo vizuri, basi kazi hiyo kama tunavyosema inageuka kuwa baraka, na wewe unakuwa baraka na unafanyika baraka kwa wengine. Na tumekuwa tukielezwa wakati fulani katika homilia kwamba wapo baadhi ya watu ambao wanaona kazi kama ni adhabu, lakini kiukweli ni kwamba mwili wako unapoendelea kufanya kazi unaufanya mwili uwe imara, unaufanya mwili uwe mchangamfu, unaufanya mwili uwe katika hali ya ubora pia, kwa sababu ya kufanya kazi. Kwa hiyo tunapofanya kazi, sio tu tunapata heshima, sio tu tunakidhi mahitaji yetu, lakini pia miili yetu imeumbwa kufanya kazi kwa sababu ya misuli ambayo Mungu ametujalia. Kwa hiyo inafanya kazi muda wa kutosha, basi tunaendelea kuwa na afya njema. Hivyo tunaalikwa ndugu zangu, tunapotafakari somo letu la kwanza, tuendelee kuona wajibu wa kufanya kazi na tuwafundishe watu nidhamu ya kufanya kazi vizuri. Tukiweza kufanya kazi yetu vizuri kwa malengo mazuri, basi kazi hiyo itatujalia baraka na mwisho kufikia uzima wa milele. Somo letu la Injili Inaeleza namna ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo walimuona ni wa kawaida ndugu zake na wengineo waliomfahamu, sema huyu si mwana wa seremala. Na Yesu hakufanya miujiza mbalimbali mingi kwa sababu ya kutokuamini kwao. Lakini tunamwangalia Yesu aliye na baba mlishi ambaye Mtakatifu Yosefu, ambaye tunaita ni fundi seremala. Na Yosefu tungeweza kusema ndugu zangu, ufundi wake hakuishia tu anakuwa fundi seremala, lakini tungeweza kusema fundi wa kukarabati roho za watu. Na ni fundi wa kukarabati roho za watu kwa sababu ya mambo matatu ambayo Mwenyezi Mungu amemkirimia. Pengine tungeweza kusema manne: utii wake kwa Mungu, unyenyekevu wake kwa Mungu, nidhamu yake kwa kazi, lakini pia kuwa mtu wa haki. Hayo yalimstahilisha Mtakatifu Yosefu aendelee kuwa fundi, si seremala tu, sio fundi tu wa hivyo vitu visivyoongea, bali hata fundi pia wa roho zetu. Maana yake sasa anateuliwa pia na Baba Mtakatifu Pius wa 12 mwaka 1955 kwamba Mtakatifu Yosefu anawekwa kuwa mwombezi na mlinzi wa wafanyakazi. Na tunapoongea wafanyakazi, ndugu zangu, huyu ni mwanadamu ameumbwa mwili na roho. Kwa hiyo unapofanya kazi vizuri, kwa ubora, kwa weledi, basi haitoshi tu kwamba unatimiza majukumu yako kama raia, lakini pia unampa sifa na utukufu Mwenyezi Mungu, kwa sababu ardhi tumepewa tuweze kuitumia vizuri. Kwa hiyo tunaona Mtakatifu Yosefu alivyo zaidi ya useremala wa kushughulika na mbao, bali ni useremala wa kuchonga roho zetu kwa maombezi yake. Na kwa sababu alikuwa sio mwongeaji sana, yeye alikuwa ni mtu wa vitendo tu. Na hivyo pia tunaendelea kuhimizwa hata tunapofanya kazi, kadri unapofanya kazi unatumia akili kuboresha ubora wa kazi, basi nakupa umaridadi pia katika huduma hiyo. Lakini ukiwa pengine na maneno mengi huku na kule, kazi yako inaweza kukosa ubora. Mtakatifu Yosefu alihubiri bila hata kuongea sana, alihubiri kwa matendo. Na ndivyo hivyo pia tunalikwa ndugu zangu kuendelea kumtumia Mtakatifu Yosefu aendelee kutuombea kwa Mwenyezi Mungu, ili basi huduma ambazo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu tuweze kuzifanya katika hali ya ubora, tuweze kuzifanya katika hali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuweze kuzifanya katika hali ya upendo, tuweze kuzifanya katika hali ya nidhamu ya hali ya juu. Na mwisho atakayepata huduma kupitia utumishi wetu aweze kubarikiwa. Ndugu zangu, somo letu la pili linatukumbusha wajibu wetu wa kufanya yote kwa upendo. Tunaambiwa hata ungefanya mambo makubwa, kama usipofanya kwa upendo bado si kitu. Lakini fanya, Mama Teresa akakuta anatukumbusha tufanye madogo madogo mambo, lakini kwa upendo mkubwa. Fanya mambo madogo madogo kwa upendo mkubwa, basi yanageuka kuwa baraka, yanageuka kuwa faraja kwa hao ambao tunawahudumia. Na ndivyo hivyo Mtakatifu Yosefu alifanya, namna ambavyo alitunza familia yake, namna ambavyo alitimiza wajibu wake, namna ambavyo aliwezesha kufundisha mtoto Yesu kazi. Kwa hiyo aliyafanya kwa upendo mkubwa, na sasa yeye mwenyewe amegeuka kuwa baraka. Mama Bikira Maria fanyika baraka pia katika maisha yetu. Kwa hiyo tunaposali kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu, tuendelee kuziombea pia familia zetu, familia ambazo wakati mwingine zimeparaganyika kwa kukosa kazi stahiki, kwa kukosa kazi isiyoeleweka, au kwa kukosa kazi kwa namna tu mbalimbali. Kwa hiyo Mtakatifu Yosefu aendelee kuwa mwombezi wetu sote ambao tunajibidisha kutafuta kazi, sote ambayo tumepata kazi tunafanya kazi, sote ambao tunataka kuboresha pia kazi ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Sasa tunajifunza mambo manne siku hii ya leo ndugu zangu, tunapomshukuru Mungu kwa zawadi ya Mtakatifu Yosefu mfanyakazi. Jambo la kwanza, Tunaendelea kuhimizwa kuwa watii kwa Mungu, watii kwa sauti ya Mungu, watii kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tukitii tu, Mwenyezi Mungu anatuinua zaidi pia. Watii pia kwa wajibu zetu katika kanisa, watii pia kwa shughuli za kanisa, watii pia kwa kuhakikisha kwamba tunahudumia jamii vizuri. Tukitii basi Mwenyezi Mungu anaendelea kutuinua na kutubariki. Maandiko yanatuambia kwamba utii ni bora kuliko sadaka. Kwa baba zangu wote ambao tunaendelea kushiriki baada ya misa takatifu, tunajifunza utii kwa mapenzi ya Mungu. Tukifanya hivyo, basi duniani hapa patakuwa mahala bora pa kuishi na mwisho kufikia uzima wa milele. Jambo la pili ambalo Mtakatifu Yosefu anatufundisha siku ya leo, unyenyekevu. Unyenyekevu katika kile ambacho Mungu ametukabidhi. Baba umekabidhiwa familia, wazazi umekabidhiwa familia ya watoto, lakini pia wewe umekabidhiwa kazi popote ulipopewa. Kwa hiyo tujifunze unyenyekevu kwa maana ya kujipokea sisi wenyewe, kuwapokea wengine, lakini pia kuwapokea hata wale ambao tunaoongoza. Na unyenyekevu huo naalikwa pia sasa kuomba nguvu za Mungu zitusaidie tuwe na jicho la tatu kuangalia hata wale ambao tumewaajiri, basi tuweze kuwalipa vizuri. Hawa ambao tumewaajiri kuwapa haki zao vizuri, na wale ambao tumeajiliwa na si kutimiza wajibu wetu vizuri, basi ndio unyenyekevu ambao Mtakatifu Yosefu aliyepewa familia takatifu aendelee kuitunza. Alitunza pia kwa unyenyekevu, alitunza pia katika hali hiyo ya kujipokea na kuwapokea wote. Hata katika hali yake ya kawaida aliweza kuwapokea Mama Bikira Maria pamoja na mtoto Yesu. Jambo la tatu, tunajifunza uadilifu katika huduma mbalimbali. Mtakatifu Yosefu baada ya kupewa maelekezo na malaika, mwanzoni aliwaza kwamba muache, lakini baada ya kupewa maelekezo alitii. Mwadilifu kwa mambo ya kimungu. Lakini pia hakutaka kumwaibisha mama yetu Bikira Maria. Aliendelea kuishi naye kwa upendo, aliendelea kuishi naye kwa amani, na yote akafanyika vizuri, na wao walimheshimu kama baba wa familia pia. Mtakatifu Yosefu anatukumbusha wajibu wetu wa kujifunza unyenyekevu kama mama wa fadhila zote pia, tukijua tu kwamba Mungu Roho Mtakatifu anatuimarisha na kutupa nguvu ya kutimiza wajibu wetu pia kama kina baba wa familia pia. Kwa hiyo Mtakatifu Yosefu hakuwa mwongeaji sana, lakini vitendo vidhihirisha tu kwamba yeye ni mnyenyekevu. Na ndivyo kina baba tunafundishwa unyenyekevu pia katika huduma zetu mbalimbali, katika kazi zetu mbalimbali, katika utumishi wetu mbalimbali. Na kwa namna hiyo basi tutaendelea kubarikiwa na kuinuliwa zaidi. Jambo la nne, alikuwa mtu mwenye haki. Tunafahamu au tunakumbuka namna ambavyo katika tamaduni pia za ndugu zetu, kuta mama yuko katika hali hiyo, basi kuna adhabu anapewa pia. Lakini yeye hakutaka pia hayo yote yatokee. Kimya kimya alipanga aendelee na ratiba zake. Nasi pia tunakumbusha ndugu zangu kuwatendea haki wengine. Kama Mtakatifu Yosefu alitendea haki pia nafasi yake hapo nyumbani. Aliwajibika kuhakikisha kwamba kupitia kazi ya useremala aliweza kutunza hiyo familia. Haki na wajibu vinaenda. Kama baba wa familia, ni wajibu wetu pia kutunza familia hiyo pia. Na tunapotunza familia, basi tunabarikiwa zaidi na kuinuliwa. Na familia pia wanaendelea kukushukuru wewe baba wa familia kama kuhani kwa kazi kubwa wanaoifanya, wana kuombea. Na ndilo hilo ambalo tunahimizwa katika familia, basi kujifunza kupitia maombezi ya Mtakatifu Yosefu kuombea baba zetu wote, ili Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwatunza, azidi kuwainua, Lakini pia azidi kuwapa nguvu ya kuendelea kuzihudumia familia. Haidhuru katika mahangaiko aina mbalimbali, haidhuru katika changamoto mbalimbali, lakini tusikate tamaa, tuendelee kuwabeba kina mama, watoto, ndugu, jamaa na marafiki. Ni mzigo mzito, lakini kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu tunaamini yote yataweza kwenda vizuri. Kwa hiyo Yosefu kama mtu mwenye haki hakupenda kumwaibisha mtu yoyote, hata baba nyumbani. Basi Mwenyezi Mungu azidi kukuongoza kwamba pengine usipende kumwaibisha mama na usipende kuaibisha wengine. Tenda tu kwa msaada wa Mungu, na hata pale mambo yanapokuwa magumu, kimbilia ulinzi wa Mungu. Na tunapokimbilia ulinzi wa Mungu, nyumba yako itaendelea kuwa imara. Maandiko yanatuambia kwamba Bwana asipoulinda mji, waulindao wanafanya kazi bure. Kumbe baba, ulinzi wako mkubwa uwe ni kwa Mungu kwa ajili ya kutunza familia. Kuna majukumu mbalimbali ambayo tunapaswa kuyafanya kama wanafamilia, na hata wakati mwingine kunakuwa na ugumu, lakini ukimkimbilia Mungu basi yote yataweza kufanyika vizuri. Wapendwa ndugu zangu, siku ya leo tunapomshukuru Mungu kwa zawadi ya Mtakatifu Yosefu mfanyakazi, tunaalikwa pia kama ilivyo duniani kote, wafanyakazi wanakuwa na vikundi mbalimbali ili kuweza kushikamana na kusaidiana pia katika pengine changamoto mbalimbali au kutiana shime. Basi tuendelee kuwaombea ili basi katika makundi hayo yakaweze kushirikiana vizuri kwa ajili ya kumhudumia huyu mwanadamu kupitia huduma zetu mbalimbali pia. Lakini zaidi tunapoendelea kumtafakari Mtakatifu Yosefu, anaunganika na mama yetu Bikira Maria. Tunaalikwa mwezi huu kuendelea kusali rozari kwa bidii. Tukisali rozari kwa bidii kwa maombezi yake mama yetu Bikira Maria kwa ajili ya kuombea familia zetu, basi familia zetu zitaendelea kuwa imara vizuri na kuendelea kuwa kanisa dogo zuri la nyumbani. Kama kanisa linaimarika vizuri nyumbani, basi kanisa kwa ukubwa wake, kwa maana ya ngazi ya kigango au kituo cha sala kigango, parokia, kania na jimbo, basi vitakuwa imara, kwa sababu kupitia nyumbani au kupitia kanisa hilo dogo la nyumbani, tunu tunajifunza zote: tunu ya utii, tunu ya unyenyekevu, tunu pia ya uaminifu, tunu ya haki. Hayo yote yakiwekwa vizuri, basi kanisa litaendelea kustawi na litaendelea kushirikiana. Tutaendelea kushirikiana wote kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba kupitia hali hiyo kanisa linazidi kukua na kuendelea mbele vizuri. Na hao ambao wanatoka hapo nyumbani kama kitalu cha mito, basi kupitia karama ambazo Mungu Roho Mtakatifu anawajalia, basi wakaweze kwenda mbele na kulihudumia kanisa vizuri kwa ujumla na kwa ubora. Tumwombe Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, aendelee kutujalia kuwa na hamu ya kufanya kazi sahihi, sio kazi ya utapeli au kazi ya aina nyingine, kazi sahihi ambayo inatambulikana na jamii, inatambulikana na sheria, taratibu na kanuni za nchi pia. Na tukifanya vizuri, basi sisi tunafanyika baraka. Tuendelee kuwapongeza baba zetu kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya pia katika familia, katika jamii, lakini pia katika kanisa. Baba, tunajua mtu akikuona anaweza kukuona kawaida, lakini ndani ya nafsi yako, ndani ya akili yako umebeba mengi mazuri kwa ajili ya ustawi wa familia yako, kama ni kutunza mke, kutunza watoto, kuwatafutia ajira, ulinzi pia wa familia. Hayo yote yanamhusu baba. Kwa hiyo nichukue nafasi kuwapongeza baba zetu wote kwa kazi kubwa na nzuri ya utume au ya uwajibikaji uliotukuka. Naomba tujipongeze kina baba jamani. Kwa kweli Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na kuwatunza. Ukimwona baba anaamka saa 11, wengine hata saa 10, saa 9, Anatoka kwenda kutafuta kwa ajili ya familia, na yanayomkuta huko mchana ni mengi, ndugu zangu. Ukipita barabarani huko unaona kina baba wanahangaika, yote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huko nyumbani watu wakae vizuri. Na anaporudi usiku, basi anafikisha hicho ambacho ameweza kukichuma, basi analala. Kesho asubuhi anaendelea zile hela ambazo pata, basi familia inaendelea vizuri. Yaani kwa maneno mengine ni kama baba apumziki. Muda huu walioko nyumbani wanaendelea na ratiba zao, lakini baba yuko anahangaika huko mjini na jioni analeta matumizi. Kwa hiyo tunaombea kwa Mwenyezi Mungu, na nyinyi kina baba msimwache Mungu. Sasa nasema au maandiko yanatuambia Bwana asipoulinda mji wa ulindao wanafanya kazi bure. Katika kujenga kwetu familia, katika kuzitunza familia, tutunze na Mungu. Na tunapotunza na Mungu, na sisi pia tunafanyika baraka. Mara nyingi baba ndio mtoaji wa baraka. Sasa katika utoaji wa baraka, wewe mwenyewe uendelee kufanyika baraka, na baraka iwe zaidi pia, kama ni kwa mke wako, kwa watoto wako, ili yote aweze kwenda vizuri. Tunazidi kuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda, azidi kuwajalia afya njema ya kimwili na kiroho, lakini pia azidi kuwatunza kwa kile ambacho Mungu amekujalia, zawadi hiyo ya mke, watoto, kazi, miradi na yote unayofanya, basi akazidi kukuinua na kukutunza na kujalia kila neema na baraka. Tumsifu Yesu Kristo.